Tuone hizi open universities na dira yao katika kukuza mambo mbalimbali, demokrasia inclusive, ili tuone mchango wetu katika kanda hiyo na namna inavyoweza kusaidia pengine kutuwezesha kuwa watulivu zaidi na mambo mengine kama hayo. Sasa leo wakati nazunguka zunguka pale nilipowatonya hilo, wasema hapana, viko viushirikiano. Na mimi nimekiri kwamba ni vizuri vikawepo, lakini naombeni mliangalie kwanza hili kundi ili tuweze kuona tunavyoweza kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo naomba bado kupitia kwa makamu mkuu wa chuo tuone namna tunavyoweza kujaribu kulitazama hilo. Hii nataka tuliunganishe na ile summit ambayo ndio inadili na masuala haya ya siasa, lakini ndani yake yako na maendeleo ya kwa ujumla. Umeona nikasema haka kwa sababu nimepata fursa ya kuweza kusimama mbele yenu, lakini hatukuwa tumeandaliwa siku ya kutoa hotuba. Tulitaka makamu atoe hili alilolitoa ili mjue tumetoka wapi na kwa nini ilikuwa hivyo na si vinginevyo. Kwa mimi naomba tu niwapokee kwa moyo mkunjufu kabisa, na naomba tutumie muda tulio nao kuwasikiliza hao ambao ndio watatupa mawazo na maoni yao juu ya miaka hii 30 na muunganiko wake na kiongozi wetu wa taifa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Itatusaidia sana kupata upeo mpana zaidi. Lakini mwisho, nisipolisema hili nitatoka hapa na jilaumu. Kwa upande mwingine, mimi ni katoto ka mzee Joseph Butiku. Kwa nini? Kwa sababu nimekurupushwa nilikokuwa na nikaambiwa niende nikaripoti Ikulu haraka sana. Mimi nilisoma sheria na siku wamenikurupusha nilikuwa Songea Ruvuma kwenye High Court session, kesi za mauaji. Nilibabaika sana, niwe mkweli. Unajua enzi hizo ukiambiwa unaitwa Ikulu, wewe. Hey. Sasa uso yangu nimefanya nini? Nikaanza kurudi, maana nimefanya kazi Mwanza kidogo pale. Labda kuna mahali wamenigundua nilikula kula vihela vya watu hivi. Lakini kila nikijichunguza hivi nasema hapana, sijui kuna nini. Nilikoswa raha. Ikabidi nimuombe jaji nilikuwa naye marehemu Mzee Maganga Raphael. Nikamwambia mzee, naomba niulizie kwa wakubwa huko wote vai done. Akapiga simu wakazungumza na mzee Warioba. Sasa mzee Warioba jibu alilompa mimi ndio linikatisha tamaa. Mzee Warioba ambaye ndio mimi mwajiri wangu, bosi mkubwa, Attorney General na mwanasheria ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali na waziri, akasema mimi sijui kabisa wanamuitia nini. Mzee akanipa hiyo taarifa, jasho likanitoka. Na kwa sababu nilikuwa ndio nimemaliza chuo kikuu miaka miwili mitatu, hata wakusema utamuuliza Ikulu pale nani, ikabidi tuahirishe session ile, nikarudi Mtwara ili nitoke Mtwara nije Dar es Salaam. Nikatoka Mtwara da kwa mzee Warioba. Akamwambia, nilimwambia Jaji Maganga mimi sijui wanakuitia nini. Nikasema leo hapa. Baadaye akaniuliza, Ikulu yenyewe unajua iko wapi? Nikamwambia sijui. Na kweli nilikuwa sijui, kwa maana sijapata sababu ya kwenda huko. Sisi tulikuwa tunashinda mlimani pale, ukiteremka sana Manzese, halafu unarudi. Basi baadaye akaniambia ngoja nikupe msaidizi wangu messenger akupeleke. Yule baba tukatoka naye pale vizuri, tumezunguka tu mbele ya jengo hili la Wizara ya Fedha, unaona geti liko pale linaonekana. Huyu bwana akasimama akasema, Bwana Pinda, unaona geti lenyewe lile pale? Basi nenda pale. Oh. Sasa nilikuwa nimedhani nimepata mtu wa kunipeleka pale akanitambulishe mambo yaende hivi, akaniacha sole.